Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Na hii ni barua iliyoandikwa kutoka jimbo la Rulenge, Ngara, ikihusiana na kusitisha ibada na sala za jumuiya kwa muda. Nasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa, wote tunafahamu kinachoendelea katika dunia nzima leo na nchi yetu ikiwa sehemu ya dunia tunamoishi. Tangu mwaka jana kumeibuka kirusi kilichopewa jina la COVID-19, kwa ufupi corona. Kirusi hiki kinasambaa kwa kasi sana kupitia majimaji ya mtokayo mtu kwa kukohoa au kupiga chafya au hata kupumua kwa nguvu na kumuingia mwingine akiyagusa au kujigusa machoni, midomoni, mdomoni au puani. Kimewashika watu zaidi ya milioni 2 na kimesababisha vifo vya watu wengi zaidi ya 154,000 duniani. Hapa Tanzania kiliingia kupitia mtu mmoja aliyeingia nacho kutoka Ulaya mwezi wa 3 mwaka huu. Hapa Tanzania hadi leo tumetangaziwa kuwa na watu 147 wameathirika na kirusi hiki. Watu 5 wameaga dunia na 11 kupona. Katika idadi ya Watanzania walioambukizwa kirusi, tayari mkoa wa Kagera wanahesabika watu wawili, ingawa mmoja alipona na hakuwa mtu wa Kagera ila alipitia hapa Ngara. Mtu wa pili tumeambiwa ni mwenyeji wa Nyabusozi, Biharamulo. Kasi ya usambaaji wa virusi inaashiria hali inaweza kuwa mbaya siku za usoni. Serikali ilichukua hatua ya kueleza nini tufanye ili kujikinga, ikiwa ni pamoja na kuhimiza usafi kwa kunawa mikono kila mara kwa maji tiririka na sabuni au vitumia vitakasaji, yani sanitizers, kuacha kushikana mikono, pia kukumbatiana wala kubusiana, na kuepuka mikusanyiko ya watu wengi na kukaa umbali wa mita 1 kati yako na mtu unayekutana naye, na inapobidi kuvaa barakoa, yani mask. Kanisa pia limekuwa likitoa maelekezo kwa waumini namna ya kuchukua tahadhari kadri viongozi wanavyoona inafaa. Baada ya kutafakari alama za nyakati na kujifunza kutoka kwa wenzetu Ulaya na Marekani, nchi jirani zetu, na hatua ambazo Baba Mtakatifu alizichukua kwa kutoa maelekezo kwa maaskofu wa Katoliki duniani namna ya kuadhimisha ibada katika kipindi hiki cha vita dhidi ya corona, nimebeba dhamana ya kutoa uamuzi mgumu pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutotoa amri ya kufunga makanisa na misikiti, akihimiza tufanye ibada kumwomba Mungu atunusuru na janga hili. Kama mchungaji wa jimbo la Rulenge Ngara, naagiza kusitisha ibada za misa, maadhimisho mengine yanayokusanya waumini wengi makanisani na sala za jumuiya kuanzia tarehe 19 Aprili kwa muda wa mwezi mmoja. Pale itakapowezekana, tutaomba redio Kwizera irushe adhimio la misa fupi na waumini wafuatilie redioni. Baada ya muda huo tutaona hali itakuwaje. Ikibidi tuongeze muda, tutafanya hivyo. Naomba mapadri waadhimishe misa peke yao kwa niaba ya waumini, kuwaombea na kuiombea dunia. Mungu atunusuru na janga hili. Sasa sala za jumuiya zifanyike ndani ya familia na wanafamilia moja moja. Nazingatia neno hili la Nabii Isaya: njooni watu wangu, ingia ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Isaya 26 mstari wa 20. Na kama alivyomponya Nuhu wakati wa gharika, atatuokoa na sisi, kama kitabu cha Mwanzo 7 mstari wa kwanza kinavyosema. Tusifanye mzaha na ugonjwa huu, tuendelee kuchukua tahadhari tulizoelekezwa. Tusali kila mmoja bila uvivu pale nyumbani. Isipokuwa lazima kutoka nyumbani, ni vizuri ubaki nyumbani, uepuke fursa ya kukutana na virusi hivi visivyobagua yoyote, hasa asiyejali. Naamini tunampenda Mungu na bado tunamwamini anao uwezo, lakini tusimjaribu kupita kiasi, tukisubiri tu miujiza yake. Asije Bwana akatukemea kama ilivyokuwa kwa waandishi na Mafarisayo. Akawajibu akawaambia, kizazi kibaya na kizazi cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yohana, kama inavyosema kitabu cha Mathayo Mtakatifu 12 mstari wa 36. Na waagiza wenye viti wa halmashauri za walei parokia zote, wekeni utaratibu wa kuwategemeza mapadri wenu na wahudumu wenu wengine wanaowategemea wakati huu, ili wasife kwa njaa, kama kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 8 mpaka wa 10 inavyosema. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu Za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israel vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao. Vitu hivyo kwa ajili ya kule kule kutiwa kwenu mafuta kwenu, utakula vitu hivyo. Bwana mwenye upendo na huruma atulinde na kututunza, atuepushe na hatari iliyoko mbele yetu. Barua hii imeandikwa na askofu wa jimbo la Rulenge Ngara. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Mwananchi Digital.